Karibu tena. Polisi katika eneo la Mlolongo wanawasaka wanaume wawili waliotekeleza wizi wa zaidi ya shilingi 70,000 mchana peupe. Mshukiwa mkuu alitekeleza wizi huo wa kimabavu kwa kumshikia mtoto mwenye duka moja katika eneo hilo bunduki na kutishia kumuua iwapo hangewapa pesa walizokuwa wanataka. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, hawakufahamu kuwa walinaswa kwenye kamera za CCTV.
Jumatano saa 5 na dakika 55, gari hili jeupe aina Land Cruiser V8 linaegeshwa katika eneo hili. Mwanamume huyu anashuka na kujidai yuko kwenye simu. Anafika katika duka hili na kumpata Resli Mutune, muuzaji katika duka hili ambaye pia ni wakala wa kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu.
Akaniuliza kaa naweza toa 50,000. Nikamwambia unaweza toa. Then alikuwa anaongea na mtu kwa phone, akamsomea agent number, then akaniuliza ni Nestcom, nikamwambia eh. Then kukakaa akaniuliza na 60, mimi nikamwangalia tu.
Mwanamume huyu ambaye hadi kufikia sasa bado hajatambuliwa akahakikisha kuwa hakuna mashahidi kwa kuwatuma waendeshaji wawili wa pikipiki waliokuwa wameegesha karibu na duka hilo. Kisa cha kushtua zaidi kikatokea, kwani jambazi huyu alimnyoshea mwanawe mtutu wa bunduki.
Akaniambia naisi toi, nataka 70. Mi venye niliona hivyo nikapanic na nikampea pesa yote.
Baada ya kupokea zaidi ya shilingi 70,000 kimabavu, anaonekana akitembea tena pole pole hadi kwenye gari hili. Muda mfupi baadaye, Mutune anamfuata mbio akijaribu kupiga nduru ili wakazi waje wamsaidie.
Nikaenda kwa mbele ya gari nikaban, nikimwambia stop stop. Nikaenda kwa co-driver kwa hapo ndio alikuwa amekaa, but ili drive off na ikaenda. Mtu wa pikipiki anaitwa Jose njo nikamwambia tumfuate.
Juhudi zake za kujaribu kumfuata kutumia pikipiki hazikufua dafu. Maafisa wa upelelezi katika eneo hili wakiendelea kudurusu kanda za CCTV ili kuwasaka washukiwa hao wanaoaminika kuwa wawili katika gari hilo. Wakazi wanasisitiza kuwa sio mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kufanyika katika eneo hili. Huku wizi wa mabavu ukionekana kuendelea kushika kasi katika eneo hili la Mlolongo, sasa wakazi wanatoa wito kwa idara ya polisi kuwahakikishia usalama wao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.